Tunakwenda kurejesha yale ambayo tumeyapata wakati wote katika jiji la Dar es Salaam, wana Dar es Salaam. Kwa hiyo nianze kwanza kwa kusema ndugu Magufuli baada ya ratiba yake ya kiserikali atajikita hapa Dar es Salaam. Atajikita hapa Dar es Salaam kwa siku kama tatu hivi nne. Tutakuwa na mikutano mikubwa ambayo nitawatangazia Mungu akipenda tarehe 10. Lakini lile ambalo ningependa kabisa Watanzania wote wafahamu na hasa umma wa wanachama wa Chama cha Mapinduzi ni kwamba siku ya kesho tarehe 9 ya mwezi huu wa Oktoba mwaka huu wa 2020, Dar es Salaam inakwenda kusimama. Dar es Salaam inakwenda kuandika historia. Itakuwa ni mkutano mkubwa wa kampeni ya uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani, ambapo mgeni rasmi atakuwa ni ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli, mgombea wa nafasi ya urais kwa tiketi ya CCM, lakini pia mwenyekiti wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Shime, na kwa unyenyekevu mkubwa sana ninawaalika Watanzania wote wenye mapenzi mema ambao mmekuwa mashuhuda hapa Dar es Salaam, mmeiona Dar es Salaam ya kale na mnaiona Dar es Salaam mpya. Ndugu Magufuli kesho atatuongoza sote viongozi wa Chama cha Mapinduzi, kwa maana ya yeye mwenyewe, sisi viongozi wa chama, lakini pia wagombea ubunge na wagombea udiwani, kwa unyenyekevu kuomba kura kwa Watanzania waishio Dar es Salaam ili watupe dhamana ya uongozi wa nchi hii kwa awamu hii ya 5 muhula wa pili, ili ile kazi ambayo tumeianza na kwa msaada mkubwa na ushirikiano wa Watanzania tumeifanya vizuri kifani, ndugu Magufuli akaiendeleze kazi hiyo katika muhula wake wa pili wa miaka 5. Kwa hiyo niwakaribishe sana Watanzania ambao mmejivuna kuwa Watanzania zaidi kipindi hiki kuliko kipindi kingine chochote. Niwakaribishe Watanzania ambao kila mmoja wetu kwa namna moja ama nyingine ameguswa na kazi nzuri ambayo ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli ameifanya. Inaweza kuwa kwenye elimu, una mtoto mdogo anasoma shule ya msingi, una kijana wako mdogo anasoma sekondari ya serikali na kule hawalipi karo. Karibu uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja wa Taifa, kesho tarehe 9 kuanzia saa 1 kamili asubuhi. Wewe umepata huduma za afya katika zahanati zilizoboreshwa, katika vituo vipya vya afya vilivyojengwa, katika hospitali zetu za wilaya, katika huduma zetu za afya bobezi zilizoboreshwa katika jiji hili la Dar es Salaam. Kesho ni siku ya kuja kusimama na ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli, tukawe mashuhuda ya kwamba kazi nzuri kifani iliyovunja rekodi na kuandika historia imefanyika katika jiji letu la Dar es Salaam. Kesho nikukaribishe sana wewe ambaye katika Dar es Salaam ya kale tulikuwa tukitumia masaa mpaka 2 na 3 kutoka katikati ya jiji la Dar es Salaam kwenda uwanja wa ndege na maeneo ya Pugu, Gongo la Mboto, kote huku. Kesho nikukaribishe kwa sababu sasa tunateleza juu ya barabara ya juu, flyover ya Mfugale, bila foleni, bila tatizo. Kesho njoo tusimame pamoja na ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli, mwanamajumui huyu wa Afrika, a true Pan-Africanist ambaye ameamini katika kutumia uwezo wa ndani kama taifa kuleta maendeleo ya nchi yetu ya Tanzania. Kesho kwa kweli ninashawishika kuwaalika Watanzania wote wa vyama vyote ambao mnafahamu tunashiriki kwenye uchaguzi huu, mkiwa mnajua kabisa ya kwamba uchaguzi huu kwa mara ya kwanza tangu Mzee Nyerere mpaka Mzee Kikwete, na ninasema hii kwa unyenyekevu mkubwa, uchaguzi huu kwa mara ya kwanza ni Watanzania wenyewe wameuwezesha kwa zaidi ya mabilioni ya shilingi, bilioni 300 hivi zimeingizwa katika uchaguzi huu.
Tunaposema sisi ni taifa huru, tunaamua hatima yetu wenyewe kama taifa, basi Rais Magufuli ameleta heshima ya taifa la Tanzania. Tunapochagua viongozi wetu, basi fedha ya kuwezesha uchaguzi tumeitoa sisi wenyewe wa Tanzania. Haikuwezekana kipindi cha Mzee Nyerere, haikuwezekana kipindi cha Mzee Mwinyi, haikuwezekana kipindi cha Mzee Mkapa, Mungu amlaze mahali pema, haikuwezekana kipindi cha Mzee Kikwete. Imewezekana katika uongozi huu wa awamu ya tano wa ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli. Kama we ni muumini wa demokrasia ya kweli inayokwenda na vyama vingi, unaamini Tanzania ni taifa huru, tunapaswa kujitegemea. Itikadi ya taifa hili kwa mujibu wa katiba ni ujamaa na kujitegemea. Falsafa ya elimu katika nchi hii ni elimu ya kujitegemea. Katika eneo la demokrasia, siasa safi na uongozi bora. Kama we ni muumini wa jambo hilo, unatoka chama chochote na pamoja na wana CCM wote, karibu kesho tukasimame na John Pombe Joseph Magufuli katika jiji letu la Dar es Salaam.
Apple MacBooks TZ ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa za Apple pamoja na accessories zake. Tunazo MacBook Pro, MacBook Air, iMacs, iPhones, iPads, Apple Watch. Accessories tulizonazo ni kama charger za MacBook pamoja na iPhone, Magic Mouse, Magic Keyboard, MacBook and iPhone covers, Type-C adapters, Apple Watch bands, sleeves bag, leather sleeve, laptop stand pamoja na earpods. Wanapatikana Magomeni Mwembe Chai. Unaweza pia kuwasiliana nasi kwa namba 0766 710507 au 0764 1749 83. Instagram wanapatikana kwa @applemacbooks_tz au vilevile kwa website www.applemacbooks.co.tz. Apple MacBooks TZ, tupo kwa ajili yako.